Karibu tena kwenye channel ya Kuku Farm, channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia mfugaji kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Lakini pia hii channel inakupa fursa wewe kuweza kujifunza jinsi gani utapata taarifa sahihi na vile vile jinsi gani utaweza kudhibiti changamoto ambazo huenda zinatokea kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku ambao unaofanya. Na kwenye hii video nataka nikuonyeshe hatua tatu ambazo unaweza ukazitumia kuinusuru biashara yako endapo ipo kwenye changamoto kubwa zaidi. Na ili wewe mfugaji uweze kufanya vizuri zaidi kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku, inabidi uwe makini sana kupata taarifa kwa wakati, lakini pia inabidi uwe makini sana kuhakikisha unajua jinsi gani utaweza kudhibiti changamoto ambazo huenda zinatokea kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku ambao unafanya. Angalia video mpaka mwisho kusudi iweze kusaidia zaidi kujua hatua tatu za muhimu ili kuweza kufanya vizuri kwa kuepuka changamoto ambazo zinatokea kwenye ufugaji wako wa kuku. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, unaweza ukasubscribe kusudi wewe wa kwanza kupata video zangu kipindi tu ninapoziweka kwenye hii channel, itakusaidia sana. Tuangalie hizo hatua tatu. Kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku, ili wewe mfugaji uweze kufanya vizuri zaidi, lazima uwe makini sana kwenye ufugaji ambao unaofanya. Na kitu ambacho kinakuja kusumbua zaidi ni mfugaji kupata changamoto, lakini hajui ni hatua gani ambazo anaweza akazitumia vizuri kabisa ziweze kumsaidia yeye kuweza kufanya vizuri kwenye ufugaji wake ambao unafanya. Kuna hatua tatu ambazo wewe mfugaji inabidi uzifahamu ili ukipitia changamoto kwenye ufugaji wako wa kuku uweze kujua utaanzia wapi ili uweze kufanya vizuri kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Hatua ya kwanza, tambua tatizo ambalo limetokea. Hii ni hatua ya kwanza kabisa ambayo itakusaidia mfugaji kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku, na hii ni hatua ambayo ni ya msingi zaidi kwenye masuala mazima ya ufugaji. Na mara nyingi mfugaji anapata changamoto kubwa sana kwenye masuala yake ya ufugaji wa kuku, anakimbilia kuchukua hatua zingine badala ya kujua changamoto ambayo imetokea ni hatua gani ambazo zimemsaidia kuweza kuifahamu hiyo changamoto. Na kwenye kujua tatizo kwenye ufugaji wako wa kuku, lazima ufahamu kuna mambo mawili ambayo yatakusaidia sana wewe kuweza kufanya vizuri kwa tatizo ambalo imetokea kwenye ufugaji. La kwanza, fanya uchunguzi wa kina zaidi kuhusiana na tatizo ambalo limetokea. Ili uweze kufanya vizuri kwenye changamoto ambayo imetokea kwenye ufugaji wako wa kuku, lazima uwe makini sana kufanya uchunguzi wa kina kulingana na tatizo ambalo umeliona kwenye ufugaji wako wa kuku. Kuna uwezekano kweli kuna tatizo ambalo limetokea kwenye ufugaji wako wa kuku, na hii itakusaidia wewe kujua unafanya uchunguzi wa namna gani. Kwa mfano, unaweza kukuta tatizo ambalo limetokea kwenye ufugaji wako wa kuku ni tatizo ambalo linatokana na changamoto ya lishe kwa kuku, au linatokana na changamoto za magonjwa kwa kuku, au vile vile inaweza ikawa inatokana na changamoto ya usimamizi mbovu kwenye biashara yako ya ufugaji. Hii ya kufanya uchunguzi wa kina itakusaidia sana wewe mfugaji kutambua tatizo vizuri zaidi na kuweza kuchukua hatua. Kitu cha pili, tumia kumbukumbu za nyuma ambazo ulishazirekodi. Na masuala mazima ya ufugaji wa kuku yanaambatana na kuchukua taarifa za msingi ambazo zinatakiwa kwenye masuala mazima ya ufugaji. Na moja ya taarifa ambazo mfugaji anatakiwa uwe nazo ni pamoja na taarifa za magonjwa, taarifa za lishe, taarifa za mauzo. Hizi ni taarifa za msingi sana ambazo inabidi wewe mfugaji uwe nazo. Na ukiwa na kumbukumbu ambazo umezitunza vizuri, itakusaidia zaidi wewe kujua hata kama ikitokea changamoto au tatizo kwenye ufugaji wako wa kuku, utajua uweze kuanzia wapi kwa kulifaa au kwa kuangalia taarifa ambazo ulikuwa tayari umeshaziandika nyuma. Na hii itakusaidia kwanza kuokoa muda, lakini pia kutumia nguvu kidogo kutatua changamoto au tatizo ambalo limetokea kwenye ufugaji wako wa kuku. Na hii hatua ni hatua ya kwanza. Ya pili ni hatua ya kufanya utafiti kwa kina zaidi. Na ili kusudi uweze kutatua changamoto yako, baada ya kujua tatizo ambalo linatokea kwenye ufugaji wako wa kuku, inabidi ufanye utafiti wa hali ya juu sana ili uweze kujua njia gani ambazo utazitumia kuweza kutatua ile tatizo ambalo limetokea. Na hapa kuna vitu viwili ambavyo vinaweza kusaidia sana kufanya utafiti wako kwa kina. Kitu cha kwanza, unaweza ukafuatia vitabu kwa kusoma vitabu zaidi, itakuwa inakusaidia sana wewe. Wengi wanakuwa wavivu sana kufuatia taarifa, hasa kusoma vitabu. Na kama upo kwenye ufugaji na wewe ambaye unaangalia video, inabidi uwe makini na upende kufuatia taarifa kuhusiana na ufugaji wako kupitia kusoma vitabu. Na hapa itakusaidia kujua swala ambalo ulikuwa umeliona kule kwenye changamoto, utakuja ulipatie majibu kupitia kupata taarifa kwa kusoma vitabu. Kitu cha pili, unaweza ukafuatia mitandao. Mitandao pia ina nguvu kubwa sana kwenye masuala mazima ya biashara, na kwenye mitandao kuna taarifa zote ambazo wewe mfugaji unazihitaji kwenye ufugaji wako wa kuku, na hii itakurahisishia zaidi na wewe itakuwezesha kuokoa muda. Kwa mfano, unaweza ukaingia kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube kama hivi unavyoangalia video, najua kuna kitu ambacho unajifunza. Kwa hiyo kama una changamoto fulani ambayo umejua tatizo lake ni nini, lazima uende kwenye mitandao ya kijamii ukaweze kuangalia taarifa kulingana na hiyo changamoto au tatizo ambayo imetokea kwenye ufugaji wako wa kuku, na hii itakusaidia kuwa na uhakika kulingana na tatizo ambalo unalipitia kwenye ufugaji wako wa kuku, na itakusaidia kuokoa muda pia kwa kupata majawabu kwa haraka sana kwenye changamoto ambayo ulikuwa unaipitia. Ya tatu na ya muhimu zaidi, tafuta ushauri wa haraka kwenye masuala mazima ya changamoto ambazo unazipitia. Hii pia ni hatua ya msingi sana ya wewe mfugaji kuweza kuifanyia kazi effectively, na mara nyingi kwenye namna ya kupata ushauri inabidi uwe makini sana kwenye ufugaji wako wa kuku. Inawezekana tatizo ambalo limetokea kwenye ufugaji wako ni kweli ni changamoto au ni tatizo, lakini ushauri ambao unaweza ukapata unaweza ukawa haukusaidii sana kutatua tatizo ambalo limetokea kwenye ufugaji. Kwa hiyo basi, ili kusudi uweze kupata ushauri mzuri, hakikisha unafuata vyanzo viwili vya ushauri. Chanzo cha kwanza, tumia mtaalamu ambaye yupo vizuri kwenye masuala ya mifugo au changamoto ambazo zimepitia kwenye biashara yako ya ufugaji. Na hapa unaweza ukamtumia mtaalamu wa mifugo ambaye amesomea hicho kitu, au unaweza ukamtumia mtaalamu ambaye yupo kwenye duka la madawa ya mifugo, atakusaidia kukupa ushauri kulingana na changamoto ambayo unaipitia. Na kimsingi wafugaji ni wavivu sana kufuata ushauri kwa wataalamu na wanaogopa kuingia gharama. Kuna baadhi ya wataalamu haina haja ya kuingia gharama kubwa sana we, kwa sababu huyo mtaalamu yupo kwa ajili yako. Kwa mfano, mtaalamu ambaye anauza duka kwa ajili ya mifugo, unaweza ukaenda kupata ushauri, akakupa ushauri na akakushauri jinsi gani ufanye ili kutatua hiyo changamoto ambayo inatokea. Hicho ni kitu kizuri sana. Lakini pia kitu cha pili, unaweza ukatumia wafugaji wenzako. Hawa pia watakusaidia sana kuweza kujua jinsi gani utaweza kutatua tatizo ambayo imetokea kwenye ufugaji wako wa kuku. Kuna mambo ambayo yanakuwa ni magumu kidogo kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku, na mimi mojawapo nimeweza kuyapitia, ndio maana naongea. Mara nyingi mfugaji na mfugaji ambao wapo karibu huwa hawapatani. Hii inatokana na kwamba inawezekana kuna changamoto kubwa kwenye namna ya kufanya mauzo, na hii inasababisha kutokuwa na utaratibu mzuri au kutokuwa na undugu ambao ungewasaidia wafugaji wawili kuweza kupata jawabu kulingana na changamoto ambayo huweza ikatokea kwa mfugaji mmoja. Na ili wewe uweze kufanya vizuri, uweze kutatua changamoto ambazo zinatokea kwenye ufugaji wako wa kuku, hakikisha unakuwa na urafiki mzuri au unakuwa na undugu mzuri kwa mfugaji mwenzako, na hii itakusaidia endapo ukipitia changamoto ambayo wewe hauielewi, unaweza ukaenda moja kwa moja kwa mfugaji mwenzako akakwambia au akakuelekeza jinsi ya kufanya. Kama alishawahi kupitia hiyo changamoto, utaweza kutatua changamoto ambayo inatokea kwenye ufugaji wako wa kuku. Hayo mambo matatu ukiyazingatia vizuri yatakusaidia sana wewe kuweza kupiga hatua kwenye ufugaji wako wa kuku na kuweza kufanya vizuri zaidi. Na enjoy kuangalia video, naomba nikushukuru, lakini pia unaweza ukashare video kwa watu wengine ili na wao waweze kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku, na vile vile unaweza ukatoa komenti yako ili tuweze kuelimishana vizuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji. Tukutane katika video nyingine.